Mbali na changamoto zote ambazo tunazipitia kila siku kwenye maisha yetu, tuna uhakika wa msaada wa Mungu katika mapito mbalimbali ambayo tunayapitia. Kwa hiyo usichanganyikiwe, usipate hofu, usipate mashaka, usiogope. Ujue ya kwamba katika mapito unayoyapitia Mungu amekuhakikishia msaada wake katika hali ngumu na hali za maumivu, hali za machozi, hali za magonjwa na dhiki za namna mbalimbali. Neema ya Mungu iko pamoja nasi kutupa ushindi. Mungu yuko karibu sana nasi kutusaidia katika mapito hayo ambayo tunayapitia. Tukisoma katika Isaya sura ile ya 41 aya ya 13, tunaandikiwa maneno haya. Anasema, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Hapa Mungu anawahakikishia Israeli ya kwamba atawasaidia katika hali wanazozipitia, na anasema wazi atafanya mambo makubwa mawili. Cha kwanza, atakushika mkono wa kuume wako. Anapochukua mkono wa kuume wako, ana maana ya kwamba anasimama kufanya vita, kupigana au kulitenda hilo jambo yeye mwenyewe. Kwa wale ambao hawatumii mkono wa kushoto kufanya vitu, wanatumia mkono wa kuume. Kwa hiyo badala ya wewe kufanya kwa mkono wako, maana yake Mungu ndiye atafanya kwa mkono wake. Yeye ndiye atakaye kusaidia. Yeye ndiye atakaye kubeba. Yeye ndiye atakaye kutia nguvu. Yeye ndiye atakaye pigana kwa ajili yako, na wewe utabaki ukiwa umeshikwa ukitazama vile Mungu anavyokuponya, Mungu anavyokuokoa, Mungu anavyokusaidia katika mapito mbalimbali. Lakini zaidi ya kukushika mkono wako wa kuume, kingine anachokifanya, anakuambia maneno. Kwa nini anayasema haya maneno? Kwa sababu hali zinazokukabili zinasema na wewe pia. Hali ikiwa ngumu, kinachotokea ndani yako unaingiwa na woga, na yeye anakuja akikuambia usiogope, anakuambia usiogope. Kwa hiyo kushikwa mkono wa kuume na kuambiwa hivi vitu ni msaada mkubwa kwenye mapito unayoyapitia, na ndio vinavyotengeneza nguvu ya ushindi ndani yako katika hayo mapito, ili neema ya Mungu ipate kusimama pamoja nawe kwa namna ya ajabu. Mungu anakuwa amekufungulia mlango wewe kutoendelea kukaa katika hali ya woga. Na jambo la tatu na la mwisho anasema nitakusaidia, nitakusaidia. Maana yake yeye ndio anakuwa msaada kwako. Yeye ndio anayekuwa wa kukufungulia njia ili uweze kusimama mahali palipo na neema, mahali palipo na baraka, mahali pa kushinda. Na hivi ndivyo Mungu wetu anavyotuhakikishia ya kwamba msaada wake uko pamoja nasi wakati wote. Kwa hiyo usiogope, ujue hakika ya kwamba hayo unayoyapitia Mungu atakusaidia. Na tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno hili ambalo umeliachia kwetu wakati huu. Umeliachia moyoni mwa ndugu huyu wakati huu, ya kwamba utamshika mkono wake wa kuume. Nao Bwana utamwambia asiogope. Tena Bwana utamsaidia katika mapito anayoyapitia. Ninaomba kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu usogee karibu naye, umshike mkono wake wa kuume. E Bwana, umwambie masikioni mwake, na hiyo sauti ifike moyoni mwake ya kwamba asiogope. Wewe Bwana utamsaidia, utampa kuvuka na kushinda katika hayo mapito. Neema ya kwako iwe juu yake, e Bwana, huo msaada wako uwe kwake, e Bwana, asiangamizwe na vitu vyovyote kwenye maisha yake visiharibiwe katika hali hii ngumu na ya dhiki na ya mateso anayopitia. Neema yako iwe juu yake, ukampe ushindi kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Asante sana, Mungu akubariki.